Imefika ni wakati wa kwenda chumbani kwenda kulala. Mwanamke unakaa chumbani unaangalia soap opera mpaka saa 7 za usiku.
Chumbani.
Sitting room, na umemwacha mumeo ameenda Kulala peke yake.
ameenda kulala peke yake. Ah. Ah.
Kuanzia saa 4 unaangalia soap opera mpaka saa 7, mwanamke umekaa sitting room na mumeo yuko bedroom peke yake.
Ameboeka, anawaza, anashangaa, did I marry?
Unampatia muda mumeo kuchat na michepuko. Alafu utamlaumu nani?
Jameni.
Mtu umekaa hapo unamuuliza, "Baby, mbona unani text usiku? Kwani haupo? Kwani mkeo yuko wapi?"
Mkeo yuko wapi?
Ah, baby, uko sitting room yuangalia soap opera.
Ako sitting room ana watch.
Are you kidding me?
Eh? Afro Cinema continues shortly. Mpaka saa 7.
Uko serious wewe? Na wewe ni mtu umetoka kwenu, umekuja umelipiwa mahari, hata kama hujalipiwa mahari, lakini si umekubali kuja kuwekwa nyumbani, umekuwa mke.
Umelipiwa mahari.
Alafu badala ufanye shughuli za ndani za mumeo, unaanza kuangalia vipindi usiku wa manane,
Alafu saa 9 ya usiku una join mtu kwa kitanda na miguu baridi kama panga.
na mtu ame
Miguu baridi unaanza kuleta sasa, watu washalala wamejitengenezea joto, that's when you are joining.
Lakini nikuulize Mulamwah, ulijuaje wanawake wanaokaa nje wana
Nini? Experience. Experience, my dear.
Tafadhali, kama wewe ni mwanamke ambao una tabia kama hii, wakati kama ni wakati wa nyumbani, wakati wa kwenda kulala, please mfate mumeo mwende mkapumzike. Ushaona?
Nyote.
Nyote nende. Unajua wakati wa baridi ni do you know cuddle huwa ni kitu muhimu sana. Hata kama ile kitu haitafanyika, lakini umemwekelea mkono.
Eh? Joto joto kidogo.
Kama una tabia kama hiyo, tafadhali koma, manake huwa inasinya sana. Hebu wajibikeni bwana wanawake, na nyinyi wanaume pia, nanyi wanaume ambao mnapenda kuanza kuangalia mpira mpaka saa 12 asubuhi, pia ninyi nanyi
Mpira nayo tutasumbuana hapo, tutasumbuana.
Ah, ayo Mulamwah, we acha.